Zaka za Kazi, afisa habari na mawasiliano ya klabu ya Azam, hapa akieleza mawili matatu ambayo yeye binafsi ameyaona na yale ambayo pengine yamesimuliwa mara baada ya mchezo huo kutamatika wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Young Africans. Na moja kati ya vitu alivyozungumza ni namna mbovu ya uendeshaji wa ligi ya Tanzania, namna mbovu ya uendeshaji wa ligi ya Tanzania kutokea katika ama kuanzia katika namna ambavyo mechi hizo zinapangwa, lakini pia katika namna ambavyo pengine utaratibu namna ulivyo katika michezo hii ambayo wanacheza Azam. Yeye alichokizungumzia ni namna ambavyo mabadilisho au mabadiliko ya uwanja wa kucheza mchezo huo jinsi ambavyo alifanyika ni kama si maamuzi ambayo yametoka katika management ya Azam Football Club, ni pengine ni maamuzi ambayo yametoka pale katika ngazi ya juu ya uongozi wa TFF, kitu ambacho binafsi amesema ya kwamba si maamuzi mazuri na si maamuzi mwafaka ambayo wao waliridhia kwamba mchezo huo uhamishiwe pale Azam uhamishiwe pale Benjamin Mkapa. Awali mchezo huo ulipangwa pale Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, na of course ni maridhiano ambayo tayari alishakuwa wazi na kila mmoja alibaini hilo ya kwamba mchezo kati ya Azam dhidi ya Young Africans utapigwa katika dimba la Chamazi Complex. Lakini siku chache mbele, wakati game hiyo inaenda kupigwa, basi TFF ilitangaza kwamba mchezo huo umebadilishwa na venue ya mchezo huo utakuwa ni katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Azam Football Club haikupata matokeo ya kuridhisha, haikupata matokeo ambayo kwa namna moja ama nyingine walitaraji kuyapata kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans. Na ni tatizo ni nini hasa hapa anatujuza Zaka za Kazi ya kwamba ni maamuzi ambayo binafsi alifanywa na TFF, ambapo kimsingi alikuwa ni maamuzi si mazuri kwa namna moja ama nyingine, na ni kitu ambacho cha hovyo na hakipaswi pia kukichekelea ama kukiwekea maanani ama kukifumbia macho. Ni kitu ambacho kinatakiwa kuzungumzwa tena kwa uchungu hali ya juu, kuona namna gani ambavyo department ama leadership kwa maana ya uongozi wa mpira Tanzania, basi inatakiwa uwe makini na ufanye vitu kwa usawa, usifanye vitu kwa upendeleo. Ni upendeleo gani hasa ambao Zaka za Kazi anazungumza? Kila mmoja anafahamu situation ya uwanja Benjamin Mkapa, namna ambavyo ulivyo. Ni uwanja ambao ikiwa Yanga ama Simba wanaotumia, basi ni uwanja ambao wanaotumia vizuri sana. Ni uwanja ambao of course uko straight na umekuwa mara nyingi ukiwapa matokeo mazuri timu hizo mbili, na wanajua namna gani ambavyo pengine wanaweza wakafix mambo yao na kila kitu kikaenda sawa. Ninapozungumzia swala la kufix mambo hapa, moja kwa moja nazungumzia namna ambavyo wanajua hesabu zao wazipange vipi, wanajua hesabu zao ziwe vipi ili waweze kuwahadhibu wapinzani wao, na hicho ndicho kitu ambacho kimetokea na kinaendelea kutokea hivi sasa katika ligi ya Tanzania. Maamuzi ya kupanga kiwanja kina kiwanja gani ama timu icheze kwenye kiwanja gani, hayo ni maamuzi binafsi ambayo yapo chini ya TFF, na ndicho ambacho wamekifanya kwa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam Football Club. Lakini hajaishia tu hapo, Zaka za Kazi pia amelalamika juu ya kukosa.